Asanteni. Bwana Yesu asifiwe. Hata iwe Yesu. AIC Mwatungo mwaseo. Aeni menyu mwaseo. Aeni nimeva na ama motu anga. About the church in Macedonia. It was most appropriate, amazing. But they first gave themselves to the Lord and they showed generosity beyond their own means, and this applicable to us. Wakati kama huu ambao kuna kiangazi kubwa sana na watu wanalia, tumekuja na barabara tunaona malori inabeba nyasi kupelekea mifugo upande wa Northeastern. Kuna kiangazi ambacho kusema kweli sio ya kawaida, lakini tukiwa hapa ndio nikaomba ruhusa niongee kwanza, tukirudia yale mengine ambayo tutaongea. Nikiwa hapa nataka nitoe mwito maalum hapa. Tukiwa hapa hapa, mwenzetu Mheshimiwa Riggy G ambaye alikuwa naibu wa rais wa William Ruto akiwa kanisani Nyeri ACK Church ameingiliwa pale, askari wanatupa tear gas ndani ya kanisa, wanapiga risasi ndani ya kanisa, tukiwa hapa hapa. As you are preaching, Pastor Phyllis. Na sasa ile ambayo nimepata saa hii nikiwa pale ni kwamba ametekwa nyara yeye mwenyewe na watu ambao wamejifunika macho, barakoa. Kwa hivyo naomba tafadhali, hata kabla sijaendelea, Reverend murudi hapa muombe kwamba maisha ya Riggy G yahifadhiwe na serikali ya William Ruto. Yaani sasa haiwezekani kwamba muundo wa siasa zetu umefikia kiwango hicho. Kwa hivyo natoa mwito kwa Wakenya wenzangu wakatae katakata siasa ya utekaji nyara kwa kanisa, kuingilia mahala patakatifu na kutupa tear gas. This is God's altar, as indeed that altar at ACK Church in Nyeri. Kwa hivyo tunakemea kwa nguvu zote tukio hilo na kuweka